Pole, lakini nataka nikuonyeshe uanze kufikiri vitu vingine ambavyo labda hujawahi kukifikiria. Mathayo 7 ule mstari wa 21 mpaka wa 23. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo si kila mtu ambaye anakemea pepo linatoka, si kila mtu anayetoa unabii kwa jina la Bwana, si kila mtu ambaye anafanya miujiza kwa jina la Bwana ataenda mbinguni. Sio mimi nimesema. Kama una maswali, ukifika mbinguni muulize Yesu. Yeye ndio aliyesema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Tunaenda sawa? Alafu akachagua kundi mojawapo linalotumia jina lake na linafanikiwa. Linatoa pepo, yanatoka. Wanatoa unabii, unatimia. Wanafanya miujiza. Wamekuja wanamwambia, sisi unahitaji kutupokea, tulikuwa tunatoa pepo, yanatoka. Unahitaji kutupokea kwa sababu tulikuwa tunatoa unabii, unatimia. Unahitaji kutupokea kwa sababu tulikuwa tunafanya miujiza mingi sana kwa jina lako. Kaangalia jibu lake, ondokeni kwangu, siwajui nyinyi mtendao maovu. Ni namna gani wanatumia jina lake na hawajui. Okay, tutajifunza tu polepole. Mimi ninachotaka ujifunze kwanza kufikiri ili jina lina kitu. Usisoma hivi vitu usiache kufikiri cha zaidi, kwa sababu wengi sana wanafikiri kwa sababu huyu anatoa pepo basi anakubalika na Mungu. It is not true. Unaweza ukatoa pepo na Mungu akakukataa, tena ukatumia jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.